Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema jinsi unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Jinsi unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tutakwenda kusoma Hesabu 13, Hesabu 13 32 mpaka 33. Hesabu 13 32 mpaka 33. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tulioipita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu, ni watu warefu mno. Kisha huko tulioona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Narudia, Hesabu 13 32 mpaka 33. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita katikati yake, tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyojiona, ndivyo walivyotuona sisi, ndivyo walivyotuona sisi, ndivyo walivyotuona sisi. Kwa kumbuka, tunajifunza kwamba jinsi unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Wewe kama wewe unajioneje? Kwa sababu ukijiona wewe ufai, watakuona watu watakuona pia ufai. Kwa watu wengi wanakwama kwenye maisha yao kwa sababu ya kutojiamini. Watu wengi wanakwama kwenye maisha yao kwa sababu ya kujidharau. Watu wengi wanakwama kwenye maisha yao kwa sababu wanajiona kwamba hawezi, wanajiona kwamba sio wazuri, wanajiona kwamba hawafai. Wana wa Israeli walipoenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi, Musa alituma watu 12 kwenda kuipeleleza nchi ili wakaiangalia hiyo nchi ni nchi ya namna gani. Lakini walipofika kwenye ile nchi, wakaanza kujilinganisha na wale watu waliokuta kwenye ile nchi. Anasema watu tulioona kule ni warefu mno, ni warefu mno. Na wakajaribu kuzungumzia jinsi miji yao kwamba ni miji yao yenye maboma. Wakasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Kwa walianza kujiona wao kwamba wao si kitu. Walianza kujiona wao kwamba hawafai. Walianza kujiona kwamba wao hawawezi kitu na wala hawana uwezo kuingia kile nchi kwa sababu hawezi kupambana na yale majitu, kwa sababu majitu yale ni marefu mno. Walijiona wao ni wafupi, kwamba hawana nguvu za kupambana na majitu. Wakajiona kwamba wao ni kama mapanzi, na maandiko yanasema kwamba nao ndivyo walivyotuona sisi. Lakini waliotangulia kujiona kama mapanzi ni wao. Alafu na wale maadui zao wakaona vivyo hivyo kama wao walivyojiona, kama wao walivyojiona. Kwa kuna muhimu sana wa kuangalia ni namna gani ambavyo unajiona wewe kama wewe. Ukijiona kwamba uwezi, na watu watakuona kwamba uwezi. Ukijiona ukijidharau, na watu wataanza kukudharau. Jinsi unavyojiona ndivyo ambavyo watu watakavyokuona, ndivyo watu watakavyokuona. Na watu wengi, narudia tena, watu wengi wanakwama kwenye maisha yao kwa sababu ya kutojiamini, kwa sababu ya kujidharau, kwa sababu ya kujiona wao hawafai. Na mara nyingi hii inakuja baada ya kuanza kujilinganisha na hao wengine unaowaona. Lakini tunahitaji kujiona kama Mungu anavyotuona. Tunahitaji kujiona kama Mungu anavyotuona. Jione kwamba unaweza. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Haijalishi watu wanakuoneje, cha msingi ni wewe unajioneje ndani yako.
Wana wa Israeli walijiona kwamba wao ni kama mapanzi, na wale maadui zao nao wakaona vivyo hivyo. Anasema 33 hiyo Hesabu 13:33 akisema, kisha huko tuliona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa Wanefili, tukajiona nafsi zetu. Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Kwa walianza kujiona kwamba wenyewe si kitu ukilinganisha na yale majitu walioona kwenye ile nchi ya Kanaani. Wakajiona kama mapanzi. Na maandiko yanamalizia kwamba nao ndivyo walivyotuona sisi. Nao ndivyo walivyotuona sisi. Walianza kujiona kwamba sisi ni watu duni. Walianza kujiona sisi ni watu dhaifu. Walianza kujiona kwamba sisi ni watu tusio na nguvu. Lakini kumbuka, Mungu alikwisha waambia kwamba nitakwenda kuwapa ile nchi na mtapigana na wale watu waliopo kule nje ambao wana nguvu, wana nguvu kuliko ninyi. Lakini mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Na ndio maana ni muhimu sana kwa si mtu yoyote kujiona kama Mungu anavyomuona. Kwa jione kwamba wewe unaweza. Jione kwamba wewe una akili. Jione kwamba wewe ni mzuri. Acha kusikiliza maneno ya watu, acha kuangalia mazingira, jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Acha kuangalia hata historia ya ukoo wako, jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Acha kuangalia umri wako, maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, wewe ni mshindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma kwenye Petro wa kwanza 2:9, sasa bali ninyi ni mzao mteule, bali ninyi ni mzao mteule, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bali ninyi, haijalishi watu wanasemaje juu yako, wewe jione kama Mungu anavyokuona. Sasa bali ninyi ni mzao mteule, na wewe unaanza kutamka kwa kinywa chako kwamba bali mimi ni mzao mteule, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni taifa takatifu. Jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba jinsi unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Ndivyo watu watakavyokuona. Wana wa Israeli walitangulia kujiona kama mapanzi, na wenyeji wa nchi ya Kanaani wakaona vivyo hivyo, wakaona kama mapanzi. Anasema kisha huko tutaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Nao ndivyo walivyotuona. Jinsi unavyojiona na ndivyo watu watakavyokuona. Ukijiona wewe ukianza kujidharau, hivyo hivyo na watu wataanza kukudharau. Ukianza kujiona kwamba wewe hufai, vivyo hivyo watakuona kwamba watu hufai. Ukijiona kwamba wewe sio kitu, na vivyo hivyo watu wataanza kukuona wewe si kitu. Wana wa Israeli walianza kujiona kwamba wao ni kama mpanzi. Jione kama Mungu anavyokuona. Na Mungu alikwazika na wana wa Israeli kwa jinsi walivyojiona, alikwazika kwa sababu alisema mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe, pamoja na nyinyi, nitawapigania, ninawatetea. Lakini wenyewe wakaanza kujiona kwamba ni kama mapanzi. Unajioneje? Unajioneje? Jione kwamba unaweza. Jione kwamba una akili. Jione kwamba wewe ni mzuri. Jione kwamba wewe mzuri. Usijione wewe kwamba ni mtu dhaifu. Jione kwamba una nguvu. Jione kwamba una nguvu. Maana jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ambavyo watu watakavyokuona. Ndivyo ambavyo watu watakavyokuona. Ndivyo ambavyo watu watakavyokuona. Kwa jinsi unavyojiona, kuna namna ambavyo signal zitatoka kuonyesha watu ni jinsi gani ambavyo unajiona, na wenyewe wataanza kukuona hivyo hivyo kama ambavyo wewe unajiona. Jione unaweza. Usitazame kwa jicho la kibinadamu, jitazame kwa jinsi ambavyo Mungu anakuona. Gideon alipoambiwa kwamba inuka wewe shujaa, akaanza kuangalia umri wake kwamba yeye ni mdogo, akaanza angalia ukoo wake kwamba umri wangu ni mdogo, ukoo wangu ni ukoo mdogo, ni ukoo wangu ni ukoo wa watu walio maskini. Lakini Mungu amekwisha msema, asema kwamba inuka wewe shujaa. Inuka wewe shujaa. Na Mungu kama amekuita shujaa, na wewe lazima utoe ushirikiano, unasema kwamba mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Jinsi unavyojiona na ndivyo ambavyo watu watakavyokuona. Ndivyo ambavyo watu watakavyojiona. Narudia tena, Jione kama ambavyo Mungu anavyokuona. Kama Mungu anakuona kwamba wewe ni mzao mteule, kama Mungu anakuona wewe ni shujaa, kama Mungu amesema kwenye neno lake kwamba unaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu, na wewe toa ushirikiano kwa kusema kwamba ni mimi ninaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana na kwa kusikiliza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu afanye upya nia yako. Roho Mtakatifu afanye upya ufahamu wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, neema ya kujiona kama Mungu anavyokuona na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kujiamini, neema ya kujiona sawasawa na Mungu anavyokuona na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.